Sionei haya Injili. Injili ni nini? Hauonei haya ya yale maneno ambayo nazungumza ya ukweli. Ukweli ndiyo Injili.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaizungumzia wapi, mradi kama ni ukweli, hiyo ndiyo Injili. Kristo asifiwe. Kama unanena ukweli, hiyo ndiyo Injili. Haijalishi umeizungumzia wapi, umeizungumzia kwa barabara, umeizungumzia kwa walevi, umeizungumzia kwa wanyang'anyi, umeizungumzia kwa wasasi, as long as ni kweli, hiyo ni Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo huyu anasema ya kwamba mimi sitaionea haya Injili, sitaionea haya kunena ukweli. Haitajalisha ni nani ambaye unayemwambia. Ikiwa ni ukweli, sema. Kuna yule ambaye anafuatilia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Kwa sababu lile neno la kweli ni uwezo wa Mungu ambayo unayekupa wewe wokovu, inakuokoa mahali. Kristo asifiwe. Huo ni uwezo wa Mungu. Kunena ukweli ni uwezo wa Mungu. Kristo asifiwe. Biblia inasema hivi ya kwamba si kwa nguvu zangu wala uwezo wangu kukamilisha kazi ya Mwenyezi Mungu, ila kwamba Roho wa Mungu anatusaidia. Kristo asifiwe. Na kwa hivyo Roho wa Mungu anapokuwa ndani mwako hata kunyima wewe kunena ukweli, ikiwa Roho wa Mungu ako ndani yako. Na kwa hivyo kila ambacho tunachotafuta, haijalishi watu wengi tunajitanganyisha ya kwamba yule mtu mwenye ako kanisani yeye peke yake ndiye ambaye anaweza kunena ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wa kanisa wengi wataenda motoni. I can tell this for free. Wengi wataenda motoni. Mnajua ukweli kabisa. Leo asubuhi aliyotufundisha asubuhi alisema ya kwamba ikiwa umeona mtu na makosa, wewe umewekwa kama mlinzi. Ukiona mtu na makosa na ukaweza kuonya, ukakosa kuonya yale makosa, yule mtu atakufa katika yale makosa, ndio maana Mungu ameshuhudia katika lile kosa afe. Lakini damu yake, atakayepepa hiyo damu ni nani? Unaona umepepa damu ya watu wangapi? Kristo asifiwe. Huko kanisani umepepa damu ya watu wangapi? Wakati mwingine unaona kwamba kule kwetu, siseme kwenu, kwetu watu wengine walikuwa wanachanganyisha, anaenda anakunywa, hata anakunywa mkebe mmoja ambaye hachalewa na anatoka huko.